Hii ndiyo ilani ya uchaguzi tunayoinadi. Ina kurasa 303. Imesheheni na kugusa kila eneo. Imegusa wakulima, imegusa wafugaji, imegusa wavuvi. Na ndiyo maana katika tozo mbalimbali zilizokuwa zinatozwa zilishafutwa tozo 114 kwa ajili ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Ilani hii inagusa wamachinga, mamalishe na wafanyabiashara wengine ndogo ndogo. Huwezi ukawa mfanyabiashara mkubwa kabla hujawa mfanyabiashara mdogo. Ndio maana wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Lakini wafanyabiashara wadogo wadogo katika kipindi cha nyuma walikuwa wanasumbuliwa. Ukiuza hapa unafukuzwa, unafutwa na mgambo. Ukikaa mahali fulani unatozwa 1000 kwa siku. Kwa hiyo ukifanya biashara kwa mwezi maana yake 30,000. Kwa mwaka unazidisha mara 12, ni maelfu mengi zaidi. Tukasema ni lazima tujenge utaratibu wa kusaidia wafanyabiashara wadogo. Ndio maana unalipia 20,000 tu kwa mwaka mzima na unafanya biashara mahali popote Tanzania. Lengo ni kulinda heshima za Watanzania hawa wanyonge wenye biashara ndogo ndogo. Wafanyabiashara wakubwa nao wameguswa kwenye ilani hii. Katika kipindi cha miaka 5 tumefuta kodi 54 ambazo zilikuwa za usumbufu kwa wafanyabiashara wakubwa. Mara kodi ya OSHA, mara ya moto, mara ya nini, ulikuwa ni wizi mtupu. Tumezifuta kodi 54. Na sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kutengeneza blueprint ambayo tayari ipo kwa ajili ya kufacilitate biashara za watu wakubwa wakubwa. Wafanyakazi nao wameguswa, na katika ilani hii imezungumzia makubwa ya kuwasaidia wafanyakazi. Tumewalipa malimbikizo yao, tumewapandisha madaraja, tumelipa zaidi ya bilioni 470. Tumeajiri wafanyakazi wapya. Kwenye sekta ya afya tumeajiri wafanyakazi 14,000. Kwenye sekta ya elimu tumeajiri wafanyakazi zaidi ya 15,000 na maeneo mengine. Na ndiyo maana tunazungumza tumetengeneza ajira ya watu milioni 6. Ilani hii inatuelekeza tukatengeneza ajira ya watu milioni 8. Tunatengenezaje hiyo ajira? Ni kufungua viwanda. Na ndiyo maana tunasema Tanzania ya viwanda. Kile kiwanda cha Manonga kilipokufa zaidi ya miaka 30, ajira ilipotea. Kilipofunguliwa, ajira imepatikana. Unapotengeneza barabara, ajira imepatikana. Unapoweka watu wa kuchimba mitaro na kutengeneza mradi wa bilioni 600 na kitu kuleta maji Nzega, Igunga na Tabora, ni ajira. Unapopanua shule nyingi, tumejenga shule za msingi 905, ni ajira. Unapojenga vituo vya afya 487 Tanzania nzima, ni ajira. Unapojenga hospitali za wilaya 99, ni ajira. Ajira oye! Kwa hiyo haya yote ni malengo mapana ambayo sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi katika awamu ya 5 na tutakapoenda katika miaka mingine 5, ni hayo ndiyo tunataka kuyajenga kwa Watanzania. Hayo ndiyo tunafikiria. Kwa njia hiyo tumeyafanya katika miaka 5, tumeingia kwenye uchumi wa kati. Nina uhakika kwenye miaka 5 mingine sijui tutaingia kwenye uchumi gani.